Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo ina trend kwa sasa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tunaenda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Carlihnos Carmo, ambapo mchezaji huyo ni moja kati ya wachezaji nyota kwa sasa katika kikosi cha Wanajangwani. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa mbaya kuhusiana na mchezaji huyo, ambapo ifahamike tulishuhudia siku ya Jumapili kikosi cha Yanga kilikuwa dimbani kikimenyana na timu inayofahamika kwa jina la Tanzania Prisons. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia kikosi hiko kiliweza kutoa suluhu ya goli 1-1 yani na Tanzania Prisons. Lakini kwa upande mwingine tuliona mchezaji tegemeo ama mchezaji mashuhuri ambaye alitokea Angola, Carlihnos Carmo aliweza kukaa benchi katika mchezo huo. Lakini kwa upande mwingine wanasoka na wadau wa Yanga walikuwa wakilalamika kwa nini mchezaji Carlihnos Carmo hakuingia uwanjani. Lakini kwa upande mwingine Carlihnos kabla ya mechi kumalizika aliweza kutoka na kuondoka katika vyumba vya kubadilishia nguo. Mechi ilikuwa bado haijaisha, lakini katika dakika za salama hivi mchezaji huyo Carlihnos Carmo aliweza kutoka katika benchi alilokuwa amekaa na kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Hii ikiwa inamaanisha kwamba hakuchukizwa na kitendo cha kuwekwa benchi, kwa sababu tunamjua ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji ambaye amekuja katika kikosi cha Wanajangwani akitarajia kupata namba ya uhakika katika kikosi hicho. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia alikuwa akiteta neno na mkiungo wa timu ya soka ya Yanga Mnyarwanda anayefahamika kwa jina la Haruna Niyonzima, na baadaye kabla ya mechi kuisha aliondoka na kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo. Hii ni taswira ambayo tunaiona ikiwa inamaanisha kwamba mchezaji huyu hakupenda kukaa benchi. Kwa upande mwingine hakuridhishwa na matokeo ya kikosi cha Wanajangwani kutoa suluhu katika mechi ya kwanza. Ukiangalia Carlihnos Carmo ni moja kati ya wachezaji ambao wamepokelewa na mapokezi ya mashabiki wengi sana katika uwanja wa pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na alikuwa ni moja kati ya viungo ambao kwa sasa wanategemewa kuchezeshwa sana. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia hajacheza kama inavyotakiwa, na tumeshuhudia Yanga aliweza kucheza mechi nyingine ile ya uzinduzi wa siku ya Yanga Day, aliingia dakika za nyongeza kama dakika 10 hivi, na mechi ya kwanza ufunguzi tu hajacheza. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba mchezaji huyu huenda akachoshwa na maisha pale klabuni Yanga. Lakini kwa upande mwingine hiyo ilikuwa ni mechi ya kwanza tu. Ngojea tusubirie tuone mechi ijayo ambapo wana Yanga watacheza dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Dar es Salaam kabla ya kutoka kwenda mkoani Kagera kwa ajili ya kumenyana na Kagera Sugar. Kwa hiyo tusubirie maamuzi ya mwalimu, kwa sababu wadau wa soka wengi wamelalamika sana kitendo cha Carlihnos kuto kuchezeshwa katika mechi iliyopita dhidi ya Tanzania Prisons, na tumeona wadau wengi wamechukizwa sana na matokeo ambayo Yanga wameyapata na msimu huu, kwa sababu wameukamia sana kuchukua taji. Basi tunaona hawajaridhishwa sana na yale matokeo waliyopata kwa msimu huu, kwa sababu tulishuhudia waliweza kuvunja kikosi kizima kutokana na matokeo mabovu waliyopata msimu uliopita. Kwa sasa wanataka kuhakikisha kwamba wanachukua taji la ligi kuu nchini Tanzania, na ifahamike tarehe 18 watakabiliana na klabu ya soka ya Simba katika mchezo ule wa watani wa jadi. Kwa sasa tunaona wachezaji kila mmoja huku na huku wakihangaika kuhakikisha kwamba wanapata namba, lakini kwa upande mwingine kwa Carlihnos tumeona mechi ya kwanza tu ameweza kusugua benchi. Hatujajua mwalimu kama ataweza kumwamini katika mechi ya pili. Mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Asante kwa kuwa nasi, tudondoshe maoni yako kwa upande wako, umeguswa vipi na tukio la Carlihnos kukaa nje na kuondoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo? Asante, bye bye.